Chunga Karo, chunga.
Ai, Tony, wewe! Ah!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Haya mkulima, mkulima. Haya, mpira uko wapi hapa? Nionyeshe. Uko wapi? Uko hapa?
Hapa.
Hapa?
Hai.
Wapi, wapi, wapi?
Kama iko hapo basi iko hapa.
Hapa?
Hai. Basi siko hapo.
Hapa?
Ah.
Ama hapa?
Basi iko wapi?
Unafikiri ni hapa? Hapa hivi?
Hai.
Tony, twende kazi.
Wewe nimeona kitu umefanya hapo, muangalie. Kama huu mchezo, ukulima sio mchezo wa bahati nasibu. Unahitaji mpangilio, tena mpangilio kamilifu. Sio abrakadabra.
Haya basi, karibu kwa Shamba Shape Up.
Kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Limuru. Tunamtembelea tena sura sio geni sana.
Unamkumbuka George, mkulima kijana aliyehitimu anayepata msaada kutoka kwa dada yake? Unaikumbuka ndoto yake?
Kwa miaka 5 najiona kama mkulima ambaye ameongeza mapato yake.
Kwa majina naitwa George Kairu Mburu, niko na umri wa miaka 27. Mimi ni mkulima mdogo wa ng'ombe na mimea. Si mara ya kwanza Shamba Shape Up kutembelea shamba langu, na waliweza kuniwachia mawaidha ambayo nimekuwa nikiyatumia hadi wa sasa kujiendeleza kwa shamba langu. Kumekuwa na mabadiliko makubwa na ninafurahi kwa Shamba Shape Up walinitembelea wakati huo.
Halo, halo. Habari za hapa?
Mzuri,
Nini inaendelea?
nawapa chakula ng'ombe wangu.
Hao ni wale ng'ombe wale.
Wale wale.
Aha.
Uongo.
Sasa nani ndiye nani?
Mrefu yuko wapi?
Ndio huyo.
Hey. Ni kama basi bwana.
Amekuwa mkubwa.
Kwa kubwa kabisa.
Okay.
Ni wakubwa sana. Kazi nzuri.
Asante, asante sana.
Kwani ulifanya nini wakawa kubwa hivi?
Wakati mlikuja, yale maarifa mliniachia, niliweza kuyafuatilia, kuwaweka vizuri na chakula. Kisha nikaweza kufika kiwango hiki.
Hapo hapo.
Hongera, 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 hongera kabisa. Tumefurahi sana kusikia hivyo.
Ndio.
Na wewe sasa matarajio yako ni nini?
Ningetaka nifike kiwango cha kupata lita 300, 500.
Wajua nini?
Inawezekana?
Inawezekana kabisa. Inawezekana.
Hii mambo tumeona hapa, lazima tutakita hema alafu tuonane baadaye, si ndio?
Asante.
Hongera, hongera sana.
Asante.
Nipe tano. Kazi nzuri.
Sasa tutaonana baadaye.
Okay.
George amefanya kazi nzuri kwa mifugo wake, lakini kama kawaida kuna nafasi ya kujiendeleza. Tulipokuwa hapa mara ya mwisho, tuliwaleta CKL Africa kumsaidia George kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mambo hayakuwa mazuri wakati ule. Ng'ombe wake walikuwa katika hali mbaya na uzalishaji ulikuwa chini sana. Sasa Kariuki amerudi tena kuja kuona alichofanya, nini bado kinaweza kuboreshwa na ni nini kimebadilika.
Ya kwanza kabisa ningetaka kumshukuru kwa kazi njema amefanya. Ukiangalia mkulima kutoka kukamua lita 5 hadi kuelekea karibu lita 100 kwa siku, si jambo la kawaida. Ni kuonyesha kuna kazi amefanya.
Kweli. George alikuwa anapata lita 5 kutoka kwa ng'ombe mmoja. Sasa anapata lita 100 kutoka kwenye ng'ombe watano. Na umesema kwamba huyu wakati tulikuja alikuwa ndama.
Alikuwa ndama, alikuwa mdogo, anaitwa Julian.
Anaitwa nani? Julian.
Alikuwa amechakaa sana. Hungedhani ni Friesian.
No.
Naona sasa. Amekuwa ng'ombe wa maana.
Anapendeza.
Umefanya kazi nzuri sana.
Lengo kubwa ni kupata maziwa mengi na kufika kiwango cha pedigree.
Na ukizalisha na AI kutoka CRB pia kuna ratiba.
Ndio uweze kufika kile kiwango cha pure breed. Lazima uzalishe ufike kama generation ya 5 ya 6.
Kupata kizazi bora, zalisha ng'ombe wa kwanza na mbegu chaguzi ya CRV, kisha ndama wake pia na mbegu chaguzi ya CRV. Endelea hivyo hivyo hadi mtamba wa 4. Hii itachukua takriban miaka 8. Hii CRV haswa ni nini?
CRV ni mbegu za AI kutoka nchi ya Netherlands, lakini hapa Kenya zinauzwa na kampuni ya CKL Africa. Huwa zimekaguliwa, zimepitishwa, na pia mbegu zenyewe zikipewa ng'ombe zinajisemea wazi.
George ana ndoto za kufikia uzalishaji wa lita 300 kwa siku, lakini
Bado kuna malalamishi yananiambia ng'ombe hawapati mimba, ng'ombe kidogo. Sasa hiyo breeding ningetaka pia azingatie ndio aweze kutimiza ndoto yake ya kufika pedigree.
Shida inaweza kuwa ni nini?
Tukiangalia kwanza kama ng'ombe mmoja anaitwa Mrefu.
Naam.
Mrefu ni kama amemsumbua sana kushika mimba. Ukiangalia Mrefu utapata ako na nyama mingi sana.
Hiyo sio jambo zuri.
Hapana, ng'ombe wa maziwa hafai kuwa na mafuta mingi vile. Hiyo inalingana na ile lishe anampea. Anampea chakula mingi. Sasa ndio maana hata kuonyesha dalili na kushika mimba inakuwa ngumu.
Hivyo punguza.
Nitapunguza kidogo.
Sasa kama huyu hapa, Bwana Kariuki, huu ni ng'ombe mzuri ama tunaweza kusema ni ng'ombe ako vipi?
Huyu ndama ni mtoto wa Mrefu.
Huyu anaitwa Stacy.
Stacy,
Huu mbegu tulimchagua kutoka kwa mbegu za CRV. Si mbegu yote inafaa kupewa ng'ombe yeyote. Lazima uchague, uangalie ng'ombe mwenye unapea mbegu na uangalie unataka kurekebisha nini.
Aha.
Sasa tukiangalia Mrefu, miguu yake na kiwele chake si cha kupendeza. Ndio maana tukaangalia miguu na kiwele tukaona hii tupee mbegu ya CRV. Na ndio maana umeona huyu ndama ametoka miguu mizuri kuliko mamake.
Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba ukitaka ndama mzuri wa pedigree lazima kuwe na vitu ambavyo unaangalia.
Yeah.
Kwa hivyo Stacy yuko sawa.
Stacy yako sawa. Sasa ningetaka tuzalishe Stacy akifikisha umri na kilo zake.
Naam.
Kwa ile ndume tutazalisha yeye naye kutoka kwa CRV, tutaangalia the daily strength yake. Tukijua kwamba kiwele na miguu tusharekebisha.
Sasa dairy strength ni nini?
Ni nguvu yake kuweza kuwa ng'ombe mzuri wa maziwa na mwenye nguvu.
Aha.
Yeah. Na hiyo unaangalia tu rahisi. Ukiangalia pahali mkia umeanza mpaka miguu ya kwanza, hiyo urefu na hiyo mgongo ikuwe iko straight.
Je, tumeelewa? Basi wacha turahisishe. Wakati ule Kariuki alipendekeza uzalishe mrefu ili kuboresha kanyagio na miguu kwa kuanzia. Akazaliwa Stacy. Safari hii angetaka kuboresha kwenye unyokoaji wa mgongo, nafasi ya nyonga na mifupa na nafasi katikati ya miguu ya mbele. Yote haya kusaidia kuboresha uzalishaji wa maziwa.
ni kweli ya kwamba tuko na CRV mbegu ya kwanza huku na ni yeye Stacy.
Aha.
Kisha tuko na Julian ni mja mzito wa CRV. Sasa niko na uhakika ya kwamba CRV ndio wako na mbegu ya kutegemea.
Aha. Kuna uhakika ama uwezekano kwamba ataweza kupata matarajio yake ya maziwa mengi?
Kama amepanda ngazi kutoka lita 5 akafika 20, ana uwezo. Lakini ako mbali kidogo kufika ile limit unaweza pata kutoka kwa CRV. Kwa sababu ng'ombe mmoja wa CRV kama amelishwa vizuri, unafaa kupata lita 40 kwa siku. Yeah. Kwa hivyo ng'ombe 5 atakuwa na lita 200. Kuna mambo kidogo pia bado amesahau kufanya, kama trough ya maji, pahali iko, size yake ni kidogo kulingana na wale ng'ombe yako nao.
Ng'ombe wa George wananyeshewa na mvua. Kwa ushauri wa mtaalamu, tunasonga mbele kumfanya George awe mfugaji bora zaidi wa ng'ombe wa maziwa.
Hata unapokuza mahindi kama lishe kwa ng'ombe wako, unahitaji mbinu nzuri za ukulima ili upate lishe kamilifu. Wadudu wanaweza kupunguza sana mavuno anayopata mkulima kutoka kwenye mimea ya malisho. Kumsaidia George upande wa mahindi, tuko na Duncan kutoka Syngenta.
Niko na changamoto upande wa kupanda mahindi kwa sababu kuna madhara yanayoletwa na fall armyworm. Pia mahindi yangu hupata rangi tofauti, inabadilika rangi.
Na wewe mwenyewe kama mkulima umefanya nini ili kudhibiti au kuzuia hawa wadudu?
Natoa, natupa huo mmea.
Unang'oa mmea wote unautupa.
Naam.
Mbegu zako unatoa wapi?
Mbegu zangu huwa natoa Agrovet, wao hutupatia mbegu za 6 series.
Kwa hivyo Bwana Duncan, ni vizuri kwa mkulima kupanda mbegu kivipi?
Ni vyema mkulima kupata kujua ile eneo ambalo anakuza mahindi yake, ikiwa ni zile nyanda za juu, zingine za chini. Ili wakati unaenda pale kwa Agrovet, unapata kujua ni variety gani ambayo utapanda maeneo yako. Kama George maeneo yake ni kule kwa nyanda za juu, 6 series iko sawa na yeye.
Nyanda za juu.
Wakati George anakuja kupanda mahindi yake, naweza muuliza ama amepima mchanga ili kupata kujua ni madini gani ambayo iko kwa udongo wake, ili ile wakati alisema mahindi yake inabadilisha rangi, inaweza kuwa uwezekano ni rotuba ile ambayo iko kwa udongo wake ama inakosekana.
Kwa hivyo kipimo cha udongo ni muhimu sana.
So ni muhimu kabisa.
Ni lipi lingine ambalo umeona?
Nimeangalia, ukiangalia ile tunaita spacing. Wakati unapanda mahindi ile tunasema 75 cm kutoka kwa laini moja kwenda kwa ile laini nyingine, na 30 cm futi moja kutoka kwa shimo moja kwenda kwa shimo lingine. Nimeangalia nikaona kwa kila shimo unapata kuna mimea kama 3 ama 4.
George, ulizingatia upimaji?
Hapana, sikuweza kuzingatia.
Ulipanda namna gani?
Nilipanda kulingana na wingi wa mbegu zangu.
Kwa nini ukafanya hivyo?
Niliamini ya kwamba nikiweka mbegu mingi nitapata mapato mengi.
Kuepuka ushindani kwa ajili ya mwangaza wa jua na virutubisho, inapendekezwa kupanda mbegu zilizoidhinishwa, mbegu moja kwa kila shimo, kwani hizi zina uhakika wa kumea.
Mkulima wetu ama vile kuna stahili wakati unapanda mahindi ni mbegu moja, na pale unapata mazao kwa wingi, na bado itampee ile lishe ambayo anaangalia kwa mifugo yake kwa wingi.
Zao la George kwa msimu uliopita halikufanya vizuri. Alivamiwa na viwavi jeshi na pia likabadilika kuwa rangi ya manjano na kukauka. Haya, ukiona zao hili waliona likiwa katika hali gani?
Ukiangalia hapa Tony, unaangalia zao la George msimu uliopita halijafanya vizuri. Ukiangalia unaona kuna madoadoa kwa matawi, ilikuwa uvamizi wa viwavi jeshi. Fall armyworm ama viwavi jeshi ni caterpillars ama viwavi ambao wanakuja kuharibu mimea yako ya mahindi wiki 2 baada ya kuota, na wataharibu mahindi yako kabisa.
Na viwavi jeshi yanaweza kuleta madhara hadi kiwango gani?
Tony, viwavi jeshi na wanaweza leta hasara kubwa sana ambayo utapata kuona George msimu uliopita alipoteza zao lake lote. Hajapata mahindi ya kuvuna ama ya kuuza, na bado hajapata yale majani ambayo alikuwa anatarajia ya kulisha mifugo yako. Na ukiangalia kama mahindi hii, ukiangalia yale madoadoa pale kwa matawi inaharibiwa kabisa. So unapoteza zao lako lote kabisa.
Lote kabisa. Lakini habari nzuri ni kwamba tunaweza okoa haya mahindi ambayo yako hapa mbele yetu.
Kweli kweli. Kutoka Syngenta tumekuletea dawa za kukingana na viwavi jeshi. Dawa ya kwanza ambayo nitakueleza mambo yake inaitwa Match. Hii ni dawa ambayo unanyunyuzia wiki 2 baada ya mahindi yako kuota. Unatumia mililita 25 kwa bobo lako la maji ya lita 20. Hiyo ni wiki 2 baada ya kuota. Baada ya wiki 2 baada ya kupiga Match, unakuja na dawa ya pili ambayo inaitwa Volume Talgo, ambayo unaweka mililita 20 kwa bobo lako la maji ya lita 20. Ukifanya vile, ushakingana mahindi yako kutokana na viwavi jeshi, na utapata mavuno yako ya mahindi ama upate ile foda yako ya kulisha mifugo yako.
Unapopulizia dawa kwa ajili ya viwavi jeshi, vaa nguo za kujikinga. Mwagilia dawa asubuhi au jioni wakati hakuna jua kali na katika siku isiyokuwa na mvua. Kumbuka kukagua mimea kwa ajili ya uvamizi hata baada ya kupiga dawa. Pulizia kuanzia juu kuelekea chini, katikati ya mmea unaoendelea kukua, kwani hapo ndipo viwavi jeshi huvamia.
Yanayojiri baada ya mapumziko. Tunatembelea shamba linalotumia mbinu ya ulimaji kidogo na George anapata msaada kwa ajili ya vyakula vyake.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Huku malisho yakiboreshwa, Kamau yuko mbio kuhakikisha banda pia limeboreshwa.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya.
Wiki ijayo tunatarajia mvua mingi katika maeneo mengi nchini. Kaskazini, mashariki ya juu na chini, tutashuhudia kiwango cha chini cha mvua katika wiki ijayo. Hii inajumuisha Mandera, Garissa, Isiolo na Meru, Tharaka mpaka Kitui, Makueni na Kajiado. Mvua kwa ujumla katika baadhi ya maeneo haya zitakuwa kati ya milimita 25 hadi milimita 50, isipokuwa Meru na Tharaka ambako kutashuhudia mvua nyingi kati ya milimita 50 hadi milimita 150. Ukanda wa pwani ikijumuisha Lamu, Taita Taveta, Kilifi na Mombasa kutapata mvua za chini kwa siku, huku baadhi ya maeneo ya Tana River na Kwale yakishuhudia mvua za kiwango cha wastani kila siku. Ukanda huu unaweza kupata mvua za hadi milimita 50 ikisambaa katika wiki hii. Katikati mwa Kenya ikijumuisha Laikipia, Nyeri, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga pamoja na kaunti za Nairobi na Kiambu pia kutapokea mvua za wastani kila siku. Mvua kwa ujumla katika maeneo haya itakuwa kati ya milimita 5 hadi milimita 75. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kunatarajiwa mvua za wastani hadi mvua za kiwango cha juu kila siku. Hii inajumuisha kaunti za Turkana, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Samburu, Kericho, Nakuru na Narok, na mvua za ujumla hapa zitakuwa kati ya milimita 25 hadi milimita 75. Ukanda wa magharibi, maeneo ya Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga utapata mvua ya wastani mpaka mvua nyingi. Mvua hapa itakuwa kati ya milimita 50 hadi milimita 150 ikisambaa wiki nzima. Ukanda wa Nyanza utashuhudia kiwango cha chini hadi wastani kila siku. Hii inajumuisha kaunti za Siaya, Kisumu, Homa Bay, Nyamira, Kisii na Migori. Mvua hapa zitakuwa kati ya milimita 25 hadi milimita 75 na Kisii ikitarajia mvua ya mpaka milimita 150 wiki nzima. Mkulima, kagua shamba lako kutambua kama mbegu zote zimemea na kisha panda pale ambapo hazijamea. Fanya hivi wiki mbili baada ya kupanda. Kagua shamba lako kila mara. Kama kuna wadudu kama viwavi jeshi, wadhibiti mapema. Mahindi ikifika kimo cha magoti, fanya kujazilia au top dressing kwa mbolea ya nitrojeni kama CAN ama urea. Huu ndio wakati mzuri wa kupanda malisho kwa mifugo wako kama Napier, Kaliandra ama Lucerne. Kwa utabiri zaidi wa kina kwa eneo lako, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Mashamba yamekuwa machache, kwa hivyo inawabidi wakulima kukodesha shamba na waitumie kikamilifu, na inaanza kwa kutayarisha shamba.
Wakati ninapolima, mimi hutumia jembe, kulima, kupanda, kuweka bolea, kuweka mbegu, kisha nazika.
George anahitaji sana kuongeza uzalishaji wa malisho yake wakati anawajengea ng'ombe wake wa maziwa. Hivyo nimeamua kumpeleka George nje ya shamba lake na kumsaidia kuwa na ndoto kubwa zaidi, wakati huo huo akijifunza. Tuko shamba la Molito, shamba lenye mafanikio makubwa ambalo linazalisha maziwa yenye viwango. Kenneth kutoka Hello Tractor yuko hapa kutusaidia kugundua njia nzuri ya kupanda mahindi. Hii mahindi yako wewe unaipanda vipi?
Huwa naajiri mtu, anachimba mitaro, kisha tunangoja kidogo, tunapanda tu.
Hii njia ya kupanda ni gani? Unaweka tu mbegu kila mahali.
Unaweka tu. Naam, naam.
Na hiyo shamba yako inatoshanaje ambao umepanda mahindi?
Na ni ekari 3.4.
Nukta 4.
Naam.
Wakati wa kupanda ama kutayarisha shamba ni mdogo sana siku hizi. Kwa hivyo ni vizuri kama utaweza utumie mashine ama tinga kupanda ile mahindi yako kwa njia mwafaka, ndio upate mimea ambayo itanufaisha ng'ombe wako. Na kama Hello Tractor tunakuja kukushikanisha na wenye matinga kadha wa kadha. Wakati wote unapotaka tinga, basi unaitisha kutokana na mtandao ambao upo.
Unaona vile George anatabasamu? Vijana wakisikia download mtandao, techno. Tuseme anataka hiyo Hello Tractor. Atafanya vipi?
Ni rahisi sana. Unaenda kwa smartphone yako, una download Hello Tractor, unaitisha tinga kutoka sasa huo mtandao.
Je, tumeelewa? Basi wacha turahisishe. Mara tu baada ya kupakua program, unajisajili jina lako, namba ya simu na mahali ulipo. Omba trakta kutokana na mahali ulipo. Kisha utapigiwa simu na mfanyikazi wa Hello Tractor.
Na ukiulizwa hayo maswali na watu wa kutoka Hello Tractor, utaelezwa vizuri siku gani tinga itakuja na masaa haswa ile itafika hapo kwako.
Sasa hivi leo utamsaidia vipi?
Nimeleta mashine ambayo George anaweza jionea, mashine ambayo inaweza mrahisishia kazi yake. Tumemletea mashine ambayo inaweza mlimia, apande, aweke fertilizer na afunikie ile mbegu ambayo ameweza kupanda. Na hiyo itakurahisishia kazi sana. Ama namna gani Bwana George?
Ni kweli.
Utapata manufaa mengi ukifanya kazi namna hiyo. Asante.
Tumesema umeshika hiyo. Amesema?
Kulima, kupanda, kisha iniwekee fertilizer, alafu inafunika.
Alafu inafunika.
Naam.
Yaani ni 4 in 1.
4 in 1.
Hiyo si itasaidia sana.
Sana.
Tunaweza kuona?
Kabisa kabisa, asante.
Haya basi. Shamba la Molito wanafanya kilimo hifadhi na wanatumia jembe ya 4 kwa pamoja kuotesha mahindi yao kwa ajili ya silage. Samson, meneja wa shamba, ana furaha sana kutuonesha jinsi inavyofanya kazi. Na hivyo trekta likaanza kufanya kazi, kupasua udongo, kuweka mbolea, kupanda na kurudisha udongo.
Hiki kifaa kiko na uwezo wa kupanda bila hata kulima shamba. Kwanza kuna hii sehemu ambayo huwa inakata majani ambayo iko kwa barabara mahali planta inapitia. Kwa hivyo uwezo wa hii ni kukata, inatayarisha mahali hiyo ripa itapita. Kuna hii compartment ya kwanza ama box ya kwanza iko na fertilizer, iko na pipe yake ambayo inaangusha hiyo fertilizer. Kutoka kwa hiyo mbegu nayo inaangushwa na hii ambayo inafunikwa juu, alafu kisha mwishowe kuna hii inarudisha mchanga na hii inafinyilia mchanga.
Ningetaka kujua tofauti ikikuja kwa mazao ya mimi kutumia hii machine na kutumia jembe.
Tofauti iko kubwa sababu hapa mashini iko na uwezo wa kuchagua mbegu na inahakikisha imepanda na imefunika vizuri kulingana na ile kipimo imetengenezewa. Kwa kutumia jembe pengine unaweza kosea mbegu na fertilizer zinakaribiana na inachoma ile mbegu.
Kupasua hakusumbui udongo na kunasaidia kutega na kubakisha unyevu.
Hauhitaji kusumbua udongo sababu ndani ya udongo kuna yale microbes ambayo hutengeneza mchanga. Kila wakati ukiyasumbua basi una affect ule mmea kupata mbolea inayostahili kutoka kwa mchanga. Sababu sisi ni wakulima wa ng'ombe, tunaangalia ile uzito wa majani ambao tunapata kwa kila ekari.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema mavuno yake yataenda juu akitumia hii
Kweli kabisa. Mavuno kutokana na hii mashini yatapanda juu.
Naam.
Yeah.
Kwa aina hii ya teknolojia, wakulima sio tu wataokoa muda na pesa, lakini watalinda udongo pia. Ziara yetu ilipokamilika, George bado alikuwa anashangaikia ng'ombe wa maziwa akiwa ametiwa motisha.
Kufika hapa kwa Shamba Shape Up imekuwa jambo la maana sana, kwa sababu kutembea Molito Farm kumenipea motisha kubwa sana. Kwa hivyo mimi kama mkulima anayechipuka nitafikia hicho kiwango cha Molito Farm.
Huku shambani ng'ombe wanapata paa jipya na hakuna kunyeshewa tena. Kuwa mkulima chipukizi anayefanya kazi kwa bidii si kumaanisha kwamba huwezi kupata chakula kitamu kilichotengenezwa vitaratibu. George, unatayarisha nini?
Natayarisha chai na mkate.
Unakunywa chai peke yake? Sasa una bahati manake mimi mwenyewe nitakupikia. Ungetaka nikupikie nini?
Sima,
Sijui kutengeneza sima.
wali,
Ai, wali, sielewi sana.
basi nyama.
Sijui kutengeneza nyama.
Unajua nini?
Acha nione mtaalamu. Kwa hakika George anahitaji msaada kwenye mapishi yake. Sio tu uandaaji bali pia katika kuokoa muda, nguvu na pesa. Danson yuko hapa kumwonyesha kwamba kuwa mseja au bachelor haimaanishi kukaa na njaa. Mkulima wetu hapa Bwana George, ye mwenyewe ndiye anajipikia. Alafu pia ule wakati ambapo angetaka kutumia katika shamba, ha? Jioni ya jana aliacha sufuria imejaa ugali. Asubuhi anaanza kuiosha, si ndio Bwana George?
Ndio.
Ng'ombe na yeye analia huko nje. Sasa unaweza msaidia kivipi?
Sijui kama umesikia upishi wa kutumia umeme.
Nimesikia lakini sijaweza kutumia.
Tunakuletea mbinu mpya ya upishi ambayo ni rahisi, gharama kidogo.
Unatumia muda mfupi, tunaita kwa kizungu electric pressure cooking.
Kifaa chenyewe ndicho hiki.
Ndio hiki chombo ni rahisi kutumia. Umewekewa maelezo hapa, ukitaka kupika kuku, ukitaka kupika matumbo, ni kubonyeza tu kidude, alafu unakuwa uko tayari kwa mapishi. Kwa hivyo sufuria hii imeundwa maalum, mnapoiona inaitwa non-sticky. Kijana barubaru kama George hapa anaweza kuunda ugali mahali hapa, akaimwaga chini ama kwa sahani, alafu akarudia tena kuunda mboga.
Maajabu.
Unajua wewe asubuhi kila saa unaanza kuosha sufuria ya ugali. Sasa unaona hiyo, sasa hiyo mambo imeisha.
Na hiyo ni
Haya.
Humu ndani pia kuna nyaya hii ya stima ambayo hii inaunganisha hiki chombo na mahali umeme unapotoka. Na hakikisha ya kwamba unatumia kile ambacho kinafaa. Watu wengi huwa hawapati matokeo mema katika kutumia vyombo kama hivi kwa sababu wanatumia nyaya ambazo hazifai. Umeme uliowekwa ndani ya nyumba yao haukuzingatia masharti ambayo yanafaa. Unakuta mara nyingi hata watu wengine pia wanachukua umeme ambao umeundiwa taa za kuwaka, unawekwa katika sockets za kufanya kazi kama hizi. Taa za kuwaka zinatumia nyaya ndogo. Kwa hivyo ukilazimisha ya kwamba itumike chombo kama hiki, utakuta hutapata matokeo mema.
Kabla ya kuanza kupika, tumemuita Elvis Mwale, fundi umeme, kukagua mfumo wa nyaya za George. Alichokiona sio kizuri. Nyumba ya George ina waya ya kupitisha umeme ardhini iliyokatika. Kila nyumba inapaswa kuwa imeunganishiwa vyema nyaya za kupitishia umeme ardhini. Nyaya za ardhini zinapeleka umeme kwenye ardhi na mbali na vifaa vya umeme endapo kukatokea hatari, zikilinda vifaa vyako vya umeme na wewe mwenyewe.
Nataka kuelezea namna ya kuunda sima ama ugali. Bonyeza mahali pameandikwa ugali. Unaweka maji, unanyunyizia unga kidogo kuhakikisha ya kwamba kiwango cha joto cha chini kinalingana na cha juu. Dakika kama 3 maji yatakuwa yameanza kuchemka. Unaanza kunyunyiza unga polepole ukikoroga. Alafu tunafanya kitu ya kuitengeneza ikakuwe laini zaidi kwa kutoa yale madonge makubwa makubwa. Ukisikia mbinja, ugali unapika mbinja, inamaanisha kwamba sasa ugali umeiva. Alafu unafunika kwa dakika kama 2 kuhakikisha ya kwamba ule unyevunyevu usipotee, ugali ukawa umekauka juu. Ukimaliza hivyo utamwagilia kwenye sinia. Dakika kama 7 yafaa uwe na ugali umekuwa tayari.
Ugali tayari. Tunasunza nyungu yetu, tunakaanga vitunguu, mboga inachemshwa ama inafukizwa, na tuko tayari kula. Chakula kitamu kweli.
Kweli kweli.
Msaidizi wako wa jikoni unamuona namna gani?
Ako shwari kabisa. Ishafika bana.
Sasa wewe ulikosa msaidizi, nimekuletea msaidizi. Mahari unaniletea ng'ombe ngapi?
We, wacha hayo, wacha hayo, wacha hayo.
Wanasema kila kurudi kunafaa kurudi tena, na hili ndilo alilopata George.
Tumeboresha paa la banda la ng'ombe wake, hivyo hawezi kunyeshewa tena. Milishio ni bora zaidi.
Na ng'ombe wana kinyweo halisi ya kunywa maji.
Sasa yuko njiani kuwa mfugaji bora zaidi wa ng'ombe wa maziwa.
Naona tofauti kubwa itayosaidia sana kwa ukulima wangu wakati ule utakaokuja. Mtanipata at least na lita 300.
300.
Naam.
Hiyo ni ahadi.
Naam.
Tony, wanasema kwamba siku za usoni wakulima ni chipukizi.
Naam. Kweli.
Tutaonana wakati mwingine.
Tuzidi.
Haya, sawa sawa.
Tuonane Shamba Shape Up.
Asante.
Haya.